E bana, ni aje vipi shwari? Huyu hapa ni Uchebe bana, naye amedondoka kwenye album Listen ya mtu mzima Marioo ambayo inaachiwa rasmi siku hii ya leo. So amepita hapa kwenye red carpet na sisi tutapiga naye story moja mbili tatu. Uchebe, mambo vipi?
Shikamoo kaka.
Kama shwari, mzuka mwingi.
Shwari. Alhamdulillah, mambo yanaenda.
Nipe tathmini yako kuhusiana na msanii Marioo ambapo kitu ambacho naenda kusikiliza leo na uzinduzi wa albamu yake kwa ujumla, unamchukuliaje msanii Marioo kwa sasa hivi kwenye game?
I know Marioo namchukulia as a friend, mdogo wangu, na actually nishafanya kazi naye, sio za muziki, kwenye magari, lakini nabahatika sana kukutana na nyimbo zake kali before kufika sehemu yoyote. Kwa hiyo naamini kuna kitu kizuri na kila kitu kitaenda sawa, na namwamini kwa hilo. Hajawahi kuniangusha. Kwa hiyo tutegemee kwa kitu tunapata kitu kizuri sana kupitia yeye. Kwa hiyo sisi tukiwa kama tuna kazi ngumu garage wapi, unajua maisha mengi yamezungukwa na mahusiano. Kwa hiyo anapiga sehemu muhimu Marioo, kwa appreciate, nice to meet you. Yeah.
Umezungumzia hapo kazi yake ya garage ambayo ashawahi kuifanya na tunakujua pia una deal nayo mambo. Mmesha kufanya kazi pamoja kwenye issue hizi za mambo ya ufundi magari, kurekebisha magari na mambo yote yanayohusu masuala ya garage.
Hapana, sijawahi kufanya naye chochote. Sema leo sio kwa fundi bajaji, fundi magari mzee tofauti. Eh, ndugu yangu, si unajua? Yeah.
Ngoma zake pia zimekuwa zinatumiwa na baadhi ya mastaa wengi sana na watoto wa kike wamekuwa wanazitumia sana ngoma zake. Na wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa wanatumia sana ngoma zake au zilikuwa zinakugusa kwa namna moja au nyingine.
I know kwamba nimesema na appreciate sana uwepo wake, na unajua Bigi sasa hivi atupigia mambo kanyaga kanyaga na mapenzi unapata kwa Marioo. Kwa hiyo nikiwa niko ofisini sina shughuli yote ya kufanya. Unajua kama nilivyokuambia, vijana wengi tumezungushwa na mahusiano na anatutesa. Kwa hiyo sasa huwezi kusikiliza ngoma ngumu siku zote. Lazima usikie vitu ambavyo vyo hot. Yeah.
Sawa, ngoja tumalizie kwa hili Uchebe. Tumeona safari ya kina Mwijaku, Baba Levo wameenda zao Qatar kucheki baadhi ya mechi ya kombe la dunia, ikiwa mchongo mzima amesimamia Bigi Diamond Platnumz. Wewe sija kuona kwenye ile safari.
No, kila mtu ana nafasi yake katika maisha yake, kila mtu ana riski yake. Kwa hiyo sisi labda riski yetu kwa Diamond tuko naye Tanzania. Kwa wale na Qatar huwezi kujua ukaribu wapo huko akina Nasibi, mimi anytime muda wote niko naye nyumbani kwake na bongo naye story. Tunafanya vitu vingi sana. Yeah.
Watu wanasema bwana, Uchebe bwana ameachwa yeye, sio mchongo yani ndio maana yeye amepigwa chini kwanza.
Ah, sio kweli. Uongo, sio kweli. Yaani vitu vingine vipo kwa sababu ya biashara. Wala kwa Wasafi Bet na wameajiriwa kwa mimi wakati naanza kucheza hizi Wasafi Bet nimejifunza baada ya kusikia safari ya Katari. Kwa hiyo ningebahatika mimi ningedondoka kama upepo. Yeah.
Vizawadi zawadi vyovyote ambavyo wamekubebea kutoka Qatar wamekuletea bwana kama Uchebe mwanafamilia wa WCB,
Ah, Mama Nasibu ni mama wangu, Diamond ni bosi wangu, ni mshikaji wangu. Kwa hiyo sijakutana naye bado kwa sababu nilikuwa niko busy busy, lakini lazima nitakutana naye kwa sababu wa weekend kama hizi lazima tuingie kwa bosi, anafanya mambo makubwa kidogo nyumbani kwake. Kwa hiyo nikikutana naye huwezi kujua, zawadi ni surprise bro. Yeah.
lakini nakuletea
I know ashanivaga tu singlet siku moja hivi.
Singlet tu.
Ah, babu hiyo singlet yake ilikuwa OG mzee, ilikuwa elfu mbili na ngapi? 2020. Nilikaa nao almost mpaka 2022. Ninayo hiyo singlet. Yeah.
Alikuwa ametoa wapi?
Ah, yule mkubwa unajua unavyozidi kusafiri, yule kasafiri nchi nyingi sana. Kwa huwezi kujua ananunua vitu vingapi huko. Yeah, kwa sababu Nasibu ni mtu ambaye hatuvai vitu vya hapa Tanzania. Naamini sana hicho kitu kwa sababu hata ukiangalia mavazi yake arudii yule. Huwezi kukuta nguo nimevamia LV hapa na msanii kama hiyo LV, lakini Bigi, yeah.
Ulijaribu kufuatilia labda ilikuwa na thamani gani na kiasi gani hiyo vest ambayo amekuletea?
Mimi akishanivaga kitu mimi wasiulizi bei kwa sababu siwezi ku afford anachokinunua yule. Yeah.
Watu wamtegemee wapi zaidi Uchebe kwa mwaka 2023, mwaka mpya unakuja?
Mwaka mpya alhamdulillah, kila kitu ni neema tu. Kuna wengine mwaka mpya huo wanaofunga vibaya, wengine wanaofunga vizuri. Kwa hiyo mwenye bahati yake basi inshallah itakuwa jambo zuri. Eh, huwezi kujua. Mwanzo mwaka mpya unaingia mwingine sasa hivi ndo ana hela kabisa. Lakini mwaka mpya huo mwingine kashachukua nyumba yake, kashafanya nini? Kwa sababu mwaka mpya wangu huu nilitegemea nitamaliza nyumba yangu, lakini bado sijamaliza. Utaniambia ninakuwa na furaha. Furaha kwamba nimefika hapo sawa. Yeah.
Unajenga wapi nyumba?
Mimi niko Madale.
Juani. Basi kila la heri mzee wangu katika ujenzi wako mzee.
No, bless, bless, bye now.